Wakati huu nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati kijua cha El Nino kikipiga jijini Dar es Salaam, ndivyo hivyo hivyo tunavyousubiri mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baina ya wananchi Yanga Afrika dhidi ya wanalambalamba Azam FC kutokea pale Chamazi Mbande Temeke, Dar es Salaam. Tuko na baadhi ya mashabiki hapa ambao tayari wamekwisha kuwasili hapa, wako tayari kwenda kushuhudia mchezo huo, licha ya kwamba wakati huu bado mageti hajaanza kufunguliwa kwa ruhusu wao kuingia ndani, lakini wapo nje na wanasubiri itakapoambiwa tu kii imefunguka, basi kila mmoja anakwenda kuzama ndani. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, karibu tusikie hisia zao kuelekea kwenye mchezo wa hivi leo. Nini ambacho wanakikusudia kwenda kukipata katika mchezo wa hivi leo? Bana, vipi ndugu yangu?
Ah, safi kabisa.
Kama kawaida, mambo mazuri.
Ah, kama kawaida. Ah, mambo mazuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Hassani.
Bana Ali, umetokea wapi?
Ah, mimi nimetokea Tabora.
Umetokea Tabora.
Yeah.
Tabora umekuja kwa ajili ya mchezo au uko tu kwenye mishemishe za mjini hapa?
Hapana, Tabora nimekuja kwa niaba ya huu mchezo.
Umekuja kwa niaba ya mchezo?
Nimekuja kwa niaba ya mchezo kia kabisa.
Umetoka saa ngapi Tabora? Umetoka lini Tabora?
Ah, Tabora na siku 3 sasa nimetoka kutoka Tabora.
Siku tatu.
Na siku 3 nimetoka.
Uko mjini hapa.
Niko mjini hapa.
Maanake umeshuhudia mpaka AFL.
Yaani nimeshuhudia na nasubiri tu kwa hamu.
Unasubiri kwa hamu?
Ndio.
Tuambie leo namna ambavyo mnakwenda kucheza mchezo huu. Kwako wewe mpaka umetoka Tabora kuamini kwamba nakwenda kwa ajili ya mchezo dhidi ya Azam FC. Nini ulikuwa nacho na unataraji kwenda kukipata?
Ah, kwanza kabisa kile ambacho mimi nachokiwazia na nilichokuwa nacho ushindi tu wa pointi 3. Kwa sababu sioni ambaye wa kunizuia. Wachezaji wangu nawaamini, golikipa wangu namwamini, kocha namwamini. Yaani kwanza na amnaye sana yani. Yaani licha ya kuwa nimeshacheza naye na nimemfunga, lakini bado na amnaye. Kwa sababu mpaka na amnaye kwa sababu huwezi kuamini mimi nimetokea Tabora.
Nini kinakufanya uwe na hamna?
Sasa nimetokea Tabora, kwanza kilio changu kikubwa, timu yangu mimi ni Young African. Lakini mkoa wangu mimi naoishi ni Tabora. Siwezi kusema vibaya timu yangu ya Tabora ambayo ilifanyiwa vibaya na huyu huyu ambaye nakuja kumwangalia leo. Umeona?
Yaani Azam alimfanyia vibaya Tabora United.
Alimuonea vibaya sana, yani alimuonea vibaya sana. Na hata hivyo nimeweka kipolo kikubwa sana akifika Tabora.
Pale la
Kwanza lazima afike asalimie na aondoke kwa salamu. Hicho kikubwa zaidi. Akifika pale kwanza anachokikuta pale inatakiwa kimkabili. Na chochote kile ambacho atachopigwa itakuwa ndo zawadi yake. Kwa uonevu aliofanya.
Kwa hiyo kwa hiki cha hivi leo ni kama ni kisasi cha kwanza kwa Azam au?
Yaani hichi ndo kisasi cha kwanza kwa sababu Tabora wameshtakia kwa Yanga.
We.
Tabora wameshtakia kwa Yanga. Kwa hiyo hichi kinachokuja kufanywa hapa ni kisasi kikubwa zaidi. Ina maana
Kwa hiyo Yanga anakwenda kuwalipia Tabora United kisasi.
ndio. Yaani hicho kinakuja kulipwa hapa hapa. Anambia bwana, mlichomfanyia Tabora kuna mshabiki wetu yanaishi Tabora. Kwa hiyo analalamika kwetu sisi, kwa nini mmemfanyia vile? Kwa hiyo mimi hapa nakuja kulipa kisasi. Mnapoenda kule mwenda kwa heshima. Kwa wanapoenda kule ndio kwa heshima. Ila leo hapa wanachokipata hawatakuja kuamini machoni mwao.
Lakini usisahau kwamba Azam hajafungwa mchezo wowote, tofauti na nyinyi ambao mmepoteza kwa Ihefu.
Haijalishi. EF yule EF kwa kwanza huwezi kumzungumzia sana EF kwa Yanga. Ikitokea ni mara mbili sasa tunapoteza. Labda hapo unajua kuna kitu ndani yake kwa sababu Yanga hapana, Yanga hawezi na mtu yoyote.
Kitu gani si anawaweza?
Yanga hawezi na mtu yoyote. Yaani hilo uamini bro. Yaani Yanga haiwezi na mtu yoyote.
Sasa ile Ihefu inakuaje?
EF ndio maana nimekuambia kwamba kuna kitu Yani wana ni kamati tu za ufundi, siwezi kuelewa sana kiundani, seme sana nitapata dhambi kwa Mungu, lakini kuna kitu.
Kitu gani?
EF wewe ukiangalia EF, yani kuiangalia EF ni ya kumfunga Yanga hivi hivi.
Kwenye mpira ya miguu inawezekana.
Ah, hiyo mimi siamini.
Kwenye mpira wa miguu unafungwa hata na timu ya daraja la kwanza.
Hiyo mimi siamini. Basi sawa, mimi nimefungwa na EF, lakini sio kwamba nimepoteza ubingwa. Hapana, hilo nimefungwa na EF sio kwamba nimepoteza ubingwa.
Umesema?
Hapana, njia yangu ya ubingwa ni ile ile.
Jako ubingwa wakati wenzako wanazidi kusugua, kwa mtu kashinda mechi 5 mfululizo.
Ile ile na ashinde mechi 5, lakini najua mimi pa kumkamatia. Papo najua pa kumkamatia.
Utamkamata wapi sasa? Utamkamata wapi?
Nampa zake mechi 3 tu basi hizo namuacha nyuma na mimi nakaa pale mbele nasubiri ubingwa wangu. Yaani wenyewe ubingwa wangu uandae. Hii mechi ya leo hii ndio inaashiria kabisa kwamba mimi ni bingwa moja kwa moja. Na ikibidi hata kama nisicheze wanipe ubingwa.
Yaani kuna mechi 3 wewe unaona kabisa kwamba atapoteza Simba.
Mimi nimemaliza kazi, nikimaliza leo nimemaliza kazi.
Shughuli imeisha.
Imeisha.
Yaani una michezo migumu ujue, ukimaliza leo una tarehe 27 na Singida. Baada ya hapo tarehe 5 una mnyama huyo hapa. Sio jambo dogo.
Hapana, yani hapa naweza nikamwazia Singida sio mnyama. Naweza nikamwazia Singida sio mnyama. Kwa sababu mnyama njia nyingi sana nimeshamzidi mimi. Njia nyingi sana nimeshamzidi.
Kama ipi sasa ulomzidi?
Ukitaka kujua kama nimemzidi, ufikirie kwanza game ambayo nimecheza naye fainali ya Ngao.
Achukua yeye lakini.
Amechukua yeye, lakini angalia amechukua kwa njia ipi amechukua.
Okay.
Hajachukua kwa dakika 90 za uwanjani. Amechukua kwa sababu ya mapenati. Ukizungumzia mapenati, kiukweli mapenati mimi naamini hayana ufundi. Wewe ukishazidiwa tu kwenye ufundi wa mapenati basi umezidiwa. Lakini siamini kwamba yeye ndo atakuja mimi kunifunga kwenye dakika 90. Hawezi. Yaani hizo njia hana za kunifunga mimi dakika 90, hana. Mimi ndo ninazo za kumfunga yeye dakika 90. Ndio maana nakwambia nikishamaliza mechi ya leo napata ushindi lazima, na leo ndo namaliza, nathibitisha kwamba mimi mwananchi lazima nichukue ubingwa.
Yaani wewe ukiangalia mechi ya leo unamwona nani yani anakwenda kukupa furaha zaidi leo? Nani atashine?
Kwanza nachopenda na nachoomba Sekudu aanze yeye.
Skudu.
Kwa sababu Akamiko alimfanya vibaya Sekudu. Kwa hiyo nataka aanze yeye Sekudu.
Alimfanya vibaya?
Alimfanya vibaya sana Sekudu. Kwa hiyo nachotaka aanze yeye. Sekudu aanze yeye ili yule Akamiko aangalie kwamba mpira unachezwa na burudani anapewa ndani ya kiwanja. Yaani anacheza mpira na anachezeshwa umo umo, anachezeshwa na Sekudu umo umo, yani anacheza na kucheza.
Yaani anacheza na anachezesha.
Mapiano anacheza na anachezeshwa mpira. Yaani anaenda kukaba, anaambia huwezi kunikaba mimi, mpira unachekechwa, mpira unachekechwa, unaletwa, alafu anaambia acheza piano, mimi naenda zangu.
Sikudu huyo.
Anabaki Akamiko anacheza mapiano, Sekudu anapeleka mpira golini, basi Mzize anamalizia. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni hicho, Sekudu aanze.
Sikudu aanze. Mwingine nani?
Sekudu aanze. Pengine yao nitakiwa aanze, Nzengeli nitakiwa aanze, ndio yani hicho.
Nikikupa nafasi ya kupanga kikosi chako ambacho tunaona mwalimu kama ataanza nacho hichi itakuwa unyama hivi.
Kwa nafasi ambayo unatakiwa mimi ni tathmini kwa mfano mimi ndo Gamondi sasa, Mondi Kipala, yani muite Mondi Kipala.
Yaani wewe ndo Gamondi sasa unasema naingia hivi. Mondi Kipala.
Mondi Kipala. Kwa mimi cha kwanza kabisa naanza na golikipa Djigui Diarra, golikipa namba 1, si ndio? Basi nakuja na nafasi ya pembeni namweka Dickson Job, nakuja huku nafasi ya pembeni tena namweka Lomalisa. Nikishamweka Lomalisa hapa katikati hapa namweka Bakari Nondo, hapa pembeni namweka Beka. Nikishaweka hivyo basi nakuja hapa safu ya katikati hapa. Hapa penyewe nitamtafuta nanili. Khalid Aucho kwanza atakaa katikati pale, afu kule pembeni itabidi akakae yao pale. Kule pembeni atakae yao.
Yao leo acheze namba 7 sasa hiyo. Au atakuwa anasaidia juu mbele na juu.
Wewe unamjua yule punda achoki, yule anapanda na kushuka, yule achoki.
Peke ya kupanda na kushuka. Twende.
Alafu huku pembeni sasa, huku pembeni kule nitakiwa kae nani? Nitakiwa kae nani huyu pale?
Anavaa namba ngapi mgongoni?
Ndio huyo Sekudu nimekwambia. Nitakiwa akae Sekudu, nitakiwa akae Sekudu. Alafu pia pale namba 8 pale sasa, namba 8 si ndio nimekwambia na ule fundi daktari ya mpira.
Aucho. Namba 6 sasa hujaweka kama ndio hivyo.
Namba 6 sijaweka. Namba 6 sijaweka. Namba 6 si anajulikana.
Nani?
Namba 6 anapiga na ndi nani? Anaweza kukaa hata nanili. Anaweza kukaa Sure Boy, sio mbaya. Kwa sababu Sure Boy ana muda mwingi sana.
Shwaboya.
Kwa hiyo leo akicheza lazima ataonesha ufundi wake.
Anajua.
Na anajua vizuri, kwa hiyo natakiwa akae pale kwa Sure Boy, natakiwa akae pale.
Twende namba 9. Twende namba 9.
Namba 9 kama kawaida yule yule anatakiwa akae. Hapana, Msonda anatakiwa aanzie pembeni.
Pembeni kumejaa.
Msonda anatakiwa aanzie pembeni. Afu Mzize ndo akae pale sasa. Akae pale katikati pale.
Sasa hapo manake watakuwa wanabadilishana namba. Yaani wote wanaanza katikati lakini wanabadilishana.
Sasa mwalimu si ndo mimi Gamondi? Kwa hiyo mimi nitaangalia kwamba hapa nilipoweka hivi kuna tofauti.
Wewe sasa
Bwana fanya hivi na pale pale na chenchi.
unabadilisha.
Pale pale na chenchi.
Mwingine wa mwisho
Mwingine wa mwisho pale huku nyuma mimi kule mbele kule mwisho kule mimi nitamweka nani?
nani?
Hapo sasa natamani kwa sababu viungo vyangu vyote vinajiweza. Kwa hiyo natamani nikimweka huyu unaona, kwa nini nimwache huyu nimweke huyu?
Ujue hapo nje, ngoja sasa nikukumbushe. Sikiliza sasa, ujue hapo nje hapo umemwacha Maxi Mpia Nzengeli.
Umeona?
Hapo nje hapo umemwacha Pacome Zouzoua. Hapo nje hapo umemwacha Stephane Aziz Ki. Hapo nje hapo umemwacha Mudathiri Yahya Abasi. Jesus Moloko. Yaani watu umewacha nje hao Kipara, Mondi Kipara.
Sasa hujanielewa kwa sababu gani mimi nimefanyia hivyo.
Hebu nikumbushe kwa nini umeacha hivyo?
Nimefanya hivyo kwa sababu mimi Azam aelewe kwamba sina, yani sina hofu naye sana. Yani mimi sina hofu naye sana. Kikosi kile nachokiweka basi namaliza. Yani mimi sina hofu naye, ajue kwamba sina hofu naye. Yeye asije kakaa eti oh, wataniwekea Aziz Ki, oh wataniwekea sijui Nzengeli, oh sijui wataniwekea nani, asiyewaze hilo.
Unapangia mwingine
Yani mwingine kabisa anakuja kwa hii, mimi nijua atapanga huyu, kumbe amempanga huyu, maji tu. Akishakuingia sasa.
Ngapi hapo sasa?
Kikawaida, yani nimemsamehe sana. Mimi nampiga tatu nimemaliza. Basi nimemsamehe sana.
Yaani zile mbili za Tanga unamuongezea na moja.
Nampiga moja lingine basi nimemaliza. Yani hiyo kikawaida.
Wananchi mnaondoka wale.
Yani moja kwa moja
Huyu jamaa analalamika hapa nyuma hapa.
analalamika
Ananungunika, anasononeka, yani
Sio analalamika.
kwamba labda kama yeye ndo angelikuwa mimi ndo Gamondi, alafu sasa yeye ndo shabiki wangu, kwamba analalamika kocha, kwa nini umefanya hivyo?
ananungunika.
Basi na mimi nampa nafasi yeye ya kunielekeza, niambie basi wewe mshabiki wangu unapenda nini?
Yaani kocha anamwambia shabiki.
Unapenda niweke nini? Mimi sinajua kabisa mimi napenda mashabiki wangu ili wanisapoti, kwa hiyo labidi na mimi nimpe nafasi. Kama yeye sasa nampa nafasi aniambie kama wewe unataka nimweke nani?
Bana vipi? Sogea hapa sasa uonekane, usikae pembeni.
Oa kama kawa kama kawa kama kawa kama.
Tuambie mwanangu, wewe geuza kofia kwanza ili uonekane vizuri hapa. Unaitwa nani?
Oa anaitwa Mr. Azam hapa.
Umemsikia mwanangu alipopanga kikosi?
Nimemsikia sana, nimemsikia kabisa ni kwamba kwa jinsi alivyokuwa anahangaika ni tayari tushaweka mbili.
Yaani anahangaika maana yake ni kwamba ana wachezaji wazuri anashindwa amweke nani amwache nani.
Kama wachezaji wazuri, mbona ile mechi ya EF juzi hapa wameenda kufungwa? Hawana kikosi kipana.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo wewe ukiangalia hivi unaonaje onaje? Maana amekuonea yani kwenye mechi hizi mfululizo hapa, yeye anakugeuza tu. Nini shida?
Kwenye mechi ni kawaida, umeona ni kawaida, lakini this game we are going to win. Yes.
Mnakwenda?
Tunakwenda kushinda.
Nini yani kinawafanya mnasema you are going to win?
Kwa sababu tuna wachezaji wazuri sana. The good player. Yeah.
Labda wazuri wa sura.
Yaani hao wachezaji wazuri inakuwaje? Yani unaposema tuna wachezaji wazuri unamaanisha kwenye mazingira ya namna gani?
Yani quality ya wachezaji. Bro, sina Feitoto. Umeona?
Sogea mbele, mbona unajiogopa?
Umesikia?
Usiogope.
Umesikia bro, sisi tuna umesikia bro, sisi tuna Feitoto. Umeona? Tuna James Akaminko. Jaka Boy, yani midfield ya mpira.
Sawa sawa.
Umeona? Kuna Jibril Sillah, yani dakika 6 asipotoa assist ya goli anaomba sabu.
Dakika 6 hiyo. Okay, mara mwisho kufanya hivyo lini?
Asipotoa assist ya goli.
Dakika 6 hajatoa sabu, hajatoa assist akaomba kutoka.
Magoli yote yampitia kwake aloshinda Azam ya
Hivi Mwingine?
Prince Dube.
Tumelelo.
Yes. Golini kuna mwalimu aliyoacha kazi ya ualimu sekondari Ghana,
Akaja.
Idris Abdullahi.
Sawa sawa. Tuendelee.
Umeona? Huku namba 2 sasa kuna yule dogo Lusajo Mwaikenda.
Kenda. Sawa sawa.
Namba 3 Cheki Sidibe. Timu ya taifa ya Senegal anacheza ujue.
Sawa. Sema sasa taarifa mbaya sasa kwa Sheikh Sidibe.
Nani?
Ana kadi. Kwa hiyo leo atakuwa sehemu ya mchezo.
Hilo halina shida. Kuna Msindo, Pascal Msindo.
Pascal Msindo anapiga Msindo hatari.
Yes, anaweza, yani anaweza akafiti kwenye ile namba.
Mwingine
Kuna Kipre Junior. Yes. Yani mabeki wa Yanga leo hawapandi.
hamna kupanda leo.
Watapita wapi? Kama ukitaka kumjua Kipre Junior waulize game ya Simba. Alikuwa anawageuza geuza tu kina nani, kina Mohamed Hussein. Anahama huko anahamia huko.
Ananyanyasa tu. Sawa sawa.
Bro, mwanangu mechi ya leo. Yani
Ukasema tatu, wewe ngapi?
si 2-0 tu leo, 2-0 tu. Dube ana moja, Feitoto ana moja basi yani.
Kuwanyamazisha hiyo. Yaani mwingine anabaki safe, anabaki fei tu.
Yes, we are going to win this game. Yani wewe. Yani leo mbona unatafuta kwa kutokea?
Baba tafuteni pa kutokea.
Hapana, hatuwezi kutafuta pa kutokea. Mimi huyu labda mimi namuona kama vile timu yake inakuja tu kutangaza tu askilimu zao basi. Mimi sidhani kama wanakuja kufanya ushindani. Hapana, kwa ushindani bwana waje.
Yaani ushindani inabidi iweje yani?
Yani wa ushindani kwa yeye tu hawezi. Labda kama anakuja kuuza askilimu sawa. Lakini kwa ushindani humu hamna. Yaani ile asijue eti mimi nenda pale kwa Yanga kucheza naye niondoke na pointi 3. Hilo asahau.
Basi mimi nataka niwamalizie. Wewe mpe neno moja afu yeye atakupa neno moja la mwisho.
Bwana wewe umejiandaaje?
Mimi nimejiandaa vizuri. Umesikia nani? Si hatuweze kushindana na timu ambazo hazina viwanja.
Okay. Mpe na wewe neno moja la mwisho.
Yani neno moja la mwisho.
Mpe.
Kwa sababu kiwanja kenyewe huko wameomba kwa Simba, ni baka barua wameomba kwa Simba, bwana tunataka kutumia kiwanja chenu. Leo ukapewa.
Hilo uongo.
Kiwanja mnaomba kwa Simba.
Hilo uongo. Mimi naona tayari keshaanza kuchanganyikiwa akiwa nje ya uwanja.
Sasa umesikia? Sikiliza.
Akiwa nje ya uwanja tayari keshaanza kuchanganyikiwa.
Na wale wameambia kuna mabango pale, kila kitu
Hajaiona kwanza timu imeingia uwanjani, yeye kaanza kuchanganyikiwa. Hajamuona hata Nzengeli tu kaanza kuchanganyikiwa. Sasa je, akimuona itakuwaje?
kama Nzengeli mwenyewe alishindwa kumtaja hapa, kama
Huyu hapa ana kiwanja sawa, ana kiwanja sawa, lakini anakitumia? Kiwanja chake anakitumia?
Anakitumia kipo cha complex sasa.
Anatumia ushindani gani? Yaani ushindani gani anaotumia yeye?
wewe umeshinda, mimi sote tunashinda.
Anatumia ushindani gani pale?
Hajafungwa hata mechi moja huyo. Ametoka sare tu mchezo mmoja.
Nyewe mmewekwa.
Mimi huyu hapa ana kiwanja kwa, yaani ukizungumzia timu yenye kiwanja Umeona? Timu yenye kiwanja lazima kwanza uipe mafanikio yake makubwa aliyofanya. Sioni mafanikio yake, ana kiwanja ndiyo, lakini ana mafanikio gani? Hiyo kombe akisema ameniambia amechukua kombe, anitajie mara yake ya mwisho kuchukua hilo kombe ilikuwa lini?
Sio msimu wa 2013 14.
Yaani mpaka wewe mwenyewe unajifikiria, yani mpaka unajifikiria.
Ni mbali sana.
Yaani mpaka unajifikiria.
Ni mbali sana.
Muulize yeye mwenyewe Yanga mara ya mwisho amechukua lini, afu atakujibu. Kama akiacha kukujibu basi mwache.
Si miezi 6 tu imepita tangu
Sasa hapo tena atakuja hapa kwa niaba achukue matokeo kweli?
Okay. Basi mwanangu tutakutana baadaye.
Onge lake ana kiwanja kizuri acheze anavyojua yeye. Ila kiwanja hicho ajue kabisa kwamba baadaye kitabadilishwa. Kitaitwa Yanga Complex Chamanzi.
Shukrani sana. Bwana, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzungumza na wadau na mashabiki ambao tayari wamekwisha kufika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa jioni ya leo majira ya saa 12:30 Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. It's Dar es Salaam Derby. Achana na ile iliyoitwa na Ahmed Ali. Hii ni Dar Derby, Yanga Afrika na Azam FC. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Assalamu alaikum.